Kutukomboa. Wastahili, Baba wastahili. Bwana Yesu wastahili peke yako.
Amini kufufuka na Yesu. Nataka uamke sasa hivi uende umwambie mwenzako, hata kama umeshindikana kila mahali, hata kama umeshindikana kila mahali uendako, hapa unawezekana. Hata kama imani yako imekuwa kama mawe, hapa Yesu anachoronga. Sioni kama mnanielewa wengine. Ukiamini, ukiamini, mafunuo yatakuja mbele yako ya kukuelekeza mahali pa sema kutoka. Hey, wako watu wameshindikana hapa, mmeombewa mpaka unajiuliza, hivi mimi nitapona kweli? Nataka nikupe jibu, utapona kweli. Ngoja nikwambie, wako watu wameshindikana tabia. Hilo watu hawalishangilia. Wako watu wameshindikana tabia. Tabia yako ni ya kuhamahama, tabia yako ni ya kutosimama. Nataka nikwambie, wako watu walihangaika, lakini walipofika msalabani walipona. Ngoja nikwambie, hata kama unahisi kama hujasoma, unahisi umesoma vyeti vyako vimekuwa hovyo, ndio maana nakwambia we msomi ingia, we mwanafunzi ingia, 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 mmoja wa kondoo. We mama karibu, we baba karibu, we mtoto karibu, we mmoja wa kondoo. Sikiliza, unajua uelewi, uko kwenye meza yenye kila kitu hapa, na wakati mwingine unashindwa kula chakula. Hii ni kwa sababu unawaza jana njaa. Uko kwenye meza hapa, jiachie ule. Ai! Kuna mwingine anawaza anafanya kazi kwa mtu. Sikiliza, kina Yusufu walianzia wapi? Eh? Walianzia wapi kuwa maarufu kina Yusufu? Ha? Walianzia kwa Potifa kutumika. We mtumwa ingia, fanya kazi ingia, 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 uwe mmoja wa kondoo.
Ingia, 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 we mmoja wa kondoo.
Haleluya! Ngoja nikwambie, mjane wa Sarepta aliingiaje kwenye ramani? Ramani aliingiaje kwenye ramani mpaka akajulikana? Baada ya kuamini kutoa mkate. Upige makofi maana uelewi kitu ninachokuambia. Nataka niseme na wewe ili ujiachie. Wewe ni zaidi ya yule mjane, ila ujielewi. Ngoja nikwambie, usiniangalie kwa huruma, piga makofi. Usiniangalie kwa huruma kwamba kuna huruma inatoka. Hamna huruma. Huruma ni kwamba ni kuamini. Ngoja nikwambie, hata kama una msururu wa watu wanaokudai, ingia, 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 ingia,
Ingia
uwe mmoja wa kondoo. Hiyo siku utakuwa mmoja wa kondoo wa Bwana, ndio utajua mchungaji wako ni nani, ndio utajua mchungaji wako ni nani. Uliyekataliwa ingia, Uliyetengwa ingia, uliyedharauliwa ingia, uwe mmoja wa kondoo.
Ingia, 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 we mmoja wa kondoo.
Ngojeni niwaambie, unawaza umri wangu mimi nitaaminije? Sikiliza, Yusufu hakuwa na umri mkubwa, Suleiman hakuwa na umri mkubwa akawa mfalme. Kuna vitu, kuna mahali unaenda kukabidhiwa ukiwa na umri wako huo huo. Unajua kuna watu hawaelewi kwamba wao, nilihubiri Jumapili, nyinyi, wewe ni jina kubwa, brand, wewe ni brand, ni kampuni. Leo tutashiriki mwili wa Kristo. Hiyo ndio inaenda kupandua ile, kupanua, kubomoa ile brand yako. Na kama kuna mapepo yanatembea na wewe, yanaharibu future yako, leo ndio mwisho wao. Ngoja niseme na wewe ili ushangilie vizuri. Kuna watu wanafanya kazi, vitu vinaharibiwa mbele. Usiniangalie kwa huruma, mshangilie aliyefufuka, sio mimi nimefufuka.
Haye.
Huyo ndiye atakaye kusaidia, sio mimi. Unajua, wacha niseme na wewe. Unajua kuna vitu unashindwa kuchangamkia fursa. Unajua Mama Samia akija hapa kugawa hela utapiga makofi sana. Leo tarehe ya kufufuka Yesu ni fursa. Watu wa imani ya Kristo ni watu hatari. Bado kuna watu mawazo yao yako mbali, bado kuna watu mawazo yao. Fungua mikono mshangilie Yesu. Wacha kuwa hivyo ulivyo. Mama, fungua mikono. Acha kujikuna chawa, watakufa. Piga makofi ya juu. Ngoja nikwambie, ukisema tutabadilishwa, hebu mwambie mwenzako huwezi kubadilishwa kama uchangamkii fursa. Kama unaendelea kujikuna huwezi kubadilishwa. Unajua kuna watu pia walikuja mbwana harusi Yesu alivyokuja hakuna mtu, wakaondoka watano, wale watano wakabaki. Walikuwa wajanja sana, wananyima hela zao, lakini walibaki na hela zao na taa zao. Wanakuja kumfuata bwana harusi, hamna bwana harusi. Ndio maana ngoja nikwambie kitu, katika kuchumbia wasichana au mwanaume kwenda kuchumbia, hawaendagi na wamama, wanakuja wale wasichana wengine ambao hawajachumbiwa ili na wao wachumbiwe. Sikiliza nikwambie, uwe mmoja wao atakayechumbiwa leo. Come on now. Na katika kusindikiza vijana wakachumbie, hawaendagi wazee. Kwa nini? Wale wanaosindikiza nao wanataka wakienda ile harufu ya perfume, ile harufu ya uchumba, ya kuchumbia iwapate. Sikiliza nikwambie, nataka ujue kuna harufu hapa ambayo leo itaondoka na wewe. Ngoja nikwambie, unajua ukikaa na wajanja na wewe kuwa mjanja. Mwambie ujanja ni kumshangilia Yesu na kumpokea Yesu. Usiseme unaye. Unajua kuna watu wamesharizika na 500. Ninashangaa mtu hata hajajenga nyumba ameanza kuringa, hata ana mke ana wanawake. Najua mpaka uwe na mke ndio unasema una mke. Na msichana hana mwanaume, hana mume, ana wanaume. Mpaka uwe na mume ndio useme nimeolewa. Ukiwa na mwanaume bado unafanana na yule mwanamke, Aliyekutwa na Yesu pale kisimani alisema, Yesu alimuuliza vipi hapo? Anasema mimi bwana siongeagi na Wayahudi. Sisi ninaitwa Msamaria, mtu mwenye huruma. Mimi nahurumiaga wa Samaria tu, lakini Wayahudi siwahurumii. Yesu akamuuliza, kwani mimi sina miguu na mikono? Akamwambia unayo, lakini wewe ni kabila ya Wayahudi na ukabila. Yesu akamwambia mimi naitwa Kristo kwa mataifa yote, Kristo kwa makabila yote. Kwa hiyo yule Msamaria alisema mimi msaada wangu nawapa watu ambao ninawajua. Kama ilivyo sasa hivi, ukifanya sherehe unachagua Wasamaria, unawaacha Wayahudi, unawaacha Wamasai, unawaacha Wapare. Kuna watu huko sasa hivi wanasema tuna kikundi chetu cha Kichaga. Huko wanachokifanya ni kutafuta mbuzi wa kula tu. Akiingia Masai anaambiwa toka, sisi ni kileo, sisi ni ukoo wa mshana, kwenda. Lakini bado Wamasai wako Moshi wanajenga. Ukisikia watu wanakwenda kikundi cha kabila, ujue wale watu bado wana mila ya kuombewa, wana vitu vya kuharibiwa, bado wana vibuyu. Kuna watu wanaoa, wakikutana na kabila fulani anaambiwa usioe hiyo kabila, na mama anakuambia kabisa hii kabila siitaki. Kumbe Mungu haongei kama mama yako au baba yako. Mungu yeye ni Mungu. Wachaga kwa Wachaga mnaoana, mnatoa mbegu moja katili sana. Lakini ungechanganya Mluguru na Mchaga, ndio maana mbegu nzuri ambayo inatakiwa shambani ni iliyotoka sehemu nyingine. Haukusoma Biblia. Hata Musa kilichomletea shida ni kuoa mwanamke, na ndio maana Miriam na Aaron waliingia kwenye nini? Kwenye mtego. Walikuwa wanauliza kwa nini mbona ameoa nani? Mbona ameoa mwanamke Misri? Mbona ameoa? Na alisema sisi tusiolewe wala tusioe. Ni nini? Sikiliza, unavyofanya mix inatoka kitu OG. Nataka niseme na wewe leo ufunguke. Fedha nyingi unazozipokea sio la kabila lenu, wachaga ujinga. Piga makofi, mshangilie Yesu. Wangapi wanafunguka? Ndio maana ukikuta mtu amekuinua wala sio kabila lako, ni Mungu amemsimamisha kwa sababu ile mixi, ile mixi, ile mixi. Kuna watu wengi umewakataa ukisema wewe unahitaji kuoa kabila lako, kumbe Mungu amekuandalia Ching Chong Yang. Nataka nikwambie, utakapokubali leo uchanganye damu yako na Yesu, yaani nimekumixi kwenye biashara kubwa kubwa, nimekumixi, nimekuchanganyia kachumbari ya Japan, nimekuchanganyia wali wa Marekani. Come on, sijui kama mnanielewa. Nataka uamke sasa, umwambie mwenzako, hata kama umeshindikana utachanganywa na mshelisheli. Hata kama umeshindikana, we mwenyewe unahisi umeshindikana, ndio maana hata uamke. We mwenyewe unahisi umekuwa kama gumegume.
Yeah.
We mwenyewe unahisi hata nikishika, hata nikiambiwa sisikii. Nenda ukachanganywe na mwenzako. Mwambie nakuletea Muisraeli hapo wewe.
Come on.
Oh.
Come on. Kwa mawazo yako sio ya Mungu. Mwambie panua mawazo, panua imani yako, acha kuangalia sehemu moja. Patatoboka, patatokea upande wa pili. Sema amen. Nataka unajua umekaa unamwangalia mzazi wako mpaka unataka kummeza. Mpaka unataka kummeza mzazi wako. Kwa sababu kuna kitu umemwambia hata haelewi. Na sio kwamba haelewi, hana. Inawezekana kuna kitu unakitaka. Umepambana, umeenda ofisi moja mpaka umekomaa sole. Iko damu ya Yesu ambayo inakukatia tiketi pale uwanja wa ndege. Oh, wangapi wanataka kushangaza dunia? Unakwenda kushangaza ndugu walioko pale nyumbani, wanaanguka wale kwanza. Wale kwanza miguu juu. Hebu sema miguu juu wale kwanza. Alafu sasa dunia inaanza kukutambua, unaanza tu jina lako linaitwa mahali fulani, jina lako linaitwa mahali fulani, jina lako. Nataka nikwambie, damu ya Yesu haizuiliwi na ukuta. Damu ya Yesu haizuiliwi na mkuu wa wilaya. Damu ya Yesu haizuiliwi na mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama Tanzania au Marekani. Nataka uiambie nafsi yako, nimejaribu mara nyingi. Hebu uiambie, nimejaribu mara nyingi lakini sishindi. Lakini leo ni mara ya mwisho naangusha ukuta wote, utalala chini. Nafsi yako kuna mahali imeteswa, nafsi, wacha roho, nafsi imeteswa, imekataa kutoka kabisa. Damu ya Yesu ina uwezo wa kung'oa majeshi kutoka Misri. Ngoja nikufundishe kidogo ili uelewe. Unajua wana wa Israeli walikuwa sio wengi kihivyo unavyofikiri. Walikuwa ni watu wachache, kwa kikundi kadogo tu. Na walikokuwa wanapelekwa kulikuwa na watu, hiyo nchi ilikuwa na watu waliojaa, na walikuwa na wanajeshi wenye nguvu. Barabara zote walizopita zilikuwa na changamoto, lakini Bwana alikuwa upande wao. Bwana alikuwa upande wao. Sikiliza, na wote wafalme wote waliokutana na kikosi kile cha Waisraeli walikuwa ni maadui wao. Hakuna aliyekuwa marafiki, hakuna aliyekuwa rafiki ni anayeogopa kilichotokea kule kwanza. Wanaogopa kilichomtokea Farao, na taarifa zilifika kila mahali. Mimi sione kama mmenielewa. Nasema hivi na kuambia wewe uliyekaa, kuna tukio litatoka mbele yako. Kitakachomtokea huyo uliyekaa naye sio hicho kitakachokutokea wewe. Liko jambo kubwa ambalo Bwana ameandaa kuwafundisha maadui zako, ambalo Bwana ameandaa. Jamani, mimi nataka kuondoka.
Kwa sababu hamnielewi. E Mungu, nipe watu wenye ufahamu. Kuna kitu Mungu ameandaa kufundisha jeshi la maadui linalokuandama. Kuna watu wanaiandama familia yako, kuna watu wanaiandama, wanaandama watoto wako. Iko shule inakwenda kutokea. Kuna watu wanaandama uchumi wako, wanaandama unachokifanya. Iko shule inakwenda mbele yao. Na kuna jambo moja ambalo utalikazania hapo, mwambie Mungu, nataka nione kwa macho. Liko jambo linakwenda kuleta darasa kwa familia nzima inayokuandama, kwa watu ambao wamesimama kwa ajili yako, kwa ajili ya kuzuia maendeleo yako. Kuna watu wanapambana na mafao, kuna watu wanapambana na nyumba zako, kuna watu wanapambana na viwanja vyako, kuna watu wanapambana na magari yako, kuna watu wanapambana na watoto wako ni wagonjwa. Liko jambo litakwenda kuwashtua. Isiwe story, iwe kweli kwangu. Unajua mtoto wako akipata kazi UN, sijui kama utakuwa wa kawaida, mimi nafikiri utakuwa mwepesi. Mtoto wako akikuletea mwali, akaleta mwali nyumbani, akakwambia nilikuwa nimekaa miaka 7, nimerudi kama Yakobo, ndio hao watoto na mang'ombe na nini. Vipi mfurahi itakuwaje? Nataka nikuulize, hivi jela na urais umbali huko kiasi gani? Jela na wewe mwenyewe ni mtumwa katika ile nchi. Wewe mwenyewe Arusha sio mwenyeji, unatokea kina Mpanda. Alafu ghafla ndio unateuliwa Arusha kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Arusha. Sio kazi rahisi kufika pale, ni mkono wa Yesu utakubeba,
Siyo kazi rahisi kufika pale, ni mkono wa Yesu utakubeba, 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 ni mkono wa Yesu utakubeba, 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 ni mkono wa Yesu utakubeba.
utakubeba, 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 utakubeba. Haleluya! Keti. Mkono wa Mungu utakubeba leo kwenda kufanya tukio. Ngoja nikuambie, kwa sababu ndio maana huwezi kushangilia. Unajua umezoea kula wali maharage, tena wakati mwingine ni ugali mchicha mnafu. Sikiliza sasa, umezoea, hujui kwamba itabadilika. Ile ndio utaamini. Nimekuambia kuna tukio litatokea kubwa mno ambalo wewe mwenyewe litakuyeyusha kwanza, then litayeyusha majirani wote. Hivi mtoto wako amechumbiwa mara 10 au mara 15, alafu anakuja kuolewa tena, mtu anayemuoa, nimezoea kusema Cheng Tong Yang, alafu anamng'ang'ania kama kupe.
Hata ukipiga dipu wafi. Alafu anaolewa, wewe mwenyewe unashangaa, maana umeshakula masukari, umeshaletewa masukari mpaka umechoka. Mara unaonyeshwa huyu, unasema sawa. Siku mbili hamna. Unaonyeshwa huyu leo, hamna. Alafu leo Mungu anakwenda kufanya kitu. Kuna mtu hapa amesoma, anatamani kwenda juu. Kuna mtu hajasoma hapa anatamani naye jina lake litoke. Anatamani. Sasa ngoja nikwambie vitu vya Mungu, wacha nikueleze kabisa. Uko tayari? Umemfuata Yesu leo? Vitu vya Mungu havifanyiki bila tukio. Umeona watu wengine hawashangilii, hawaelewi. Kuna tukio litatoka litazima watu mataa. Biblia inasema kwamba hilo tukio likitoka, hata uliyelala naye kitandani, kama mko kitanda kimoja, atashtuka. Na atashtuka kwa tukio lako, na yeye la kwake likitoka, na wewe